Fungua ubongo wako ubadilishe maisha. Uko pamoja na Humble Emmanuel. Je, umewahi kutamani kuamka ukiwa na furaha na ukiwa tayari kuchukua majukumu ya siku hiyo? Hali halisi ni kwamba wengi wetu huamka na kugonga kitufe cha kusinzia mara moja na zaidi ya mara moja, kisha tunajikokota we kutoka kitandani. Hapo bado tumelala nusu na tunakuwa sio wachangamfu kwa muda huo. Kwa hiyo tunawezaje kugeuza maandishi? Tunawezaje kuanza siku yetu tukiwa vizuri kwa hali ya juu, tukiwa na furaha na kubeba hisia hiyo siku nzima? Well, ukweli ni kwamba hakuna siri ya magic. Yote ni kuhusu mabadiliko madogo kwenye utaratibu wako wa asubuhi. Marekebisho haya yanaweza kuleta mabadiliko makubwa kwa siku yako nzima. Katika kipindi hiki basi tutashiriki mambo 13 yanayoweza au unayoweza kufanya wewe kila asubuhi ili kujiweka tayari kwa siku yenye furaha na mafanikio zaidi. Mambo haya ni rahisi sana na ni haraka na mtu yeyote yule anaweza kuyafanya. Number 1, start the day with gratitude. Anza siku yako kwa shukrani. Ni rahisi sana kunaswa na misukosuko pamoja na mihangaiko ya kila siku katika maisha na kusahau mambo yote mazuri tuliyo nayo. Ndiyo maana kuanza siku kwa muda wa shukrani kunaweza kuleta mabadiliko makubwa sana. Kabla ya kufanya kitu chochote kile, chukua dakika chache kufikiria juu ya vitu au kitu ambacho pengine unashukuru. Inaweza kuwa ni kitu kikubwa au kitu kidogo, haijalishi, ili mradi tu kiwe kinakufanya ujisikie vizuri. Kufanya jambo hili la kwanza asubuhi husaidia kuweka sauti chanya kwa siku yako yote. Inakukumbusha mambo mazuri katika maisha yako na kukuweka katika hali ya furaha zaidi. Number 2, get moving. Kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi sio good tu kwa mwili wako, pia ni nzuri kwa hisia zako. Kuanza siku yako kwa kufanya mazoezi kidogo kunaweza kusaidia kuongeza viwango vyako vya furaha. Sasa hauhitaji kukimbia barabarani au kwenda gym isipokuwa unataka wewe mwenyewe. Matembezi rahisi ya dakika 10 au utaratibu wa haraka wa yoga unaweza kufanya mambo yote yaende sawa. Kufanya mazoezi kwa mwili wako hufanya damu yako kutembea vizuri na hutoa sumu mwilini. Pia ina regulate mfumo wa homoni. Hii inaweza kukusaidia kuanza siku ukiwa na nguvu chanya. Iwe ni matembezi ya haraka, kujinyosha kidogo au kurukaruka. Just tafuta njia ya kuweza kutembea asubuhi, mudi yako itashukuru. Number 3, enjoy a healthy breakfast. Furahia kifungua kinywa cha afya. Nitakuwa mkweli kwa hili. Nilikuwa nikipuzia breakfast sometimes. Nilikuwa nikitoka nyumbani haraka baada ya kuwa na kikombe tu cha chai mkononi mwangu, lakini baada ya muda niliona hii haikuwa ikinifanyia favor yoyote. Kwa hiyo nilifanya mabadiliko. Nilianza kuhakikisha kuwa ninakula kiamsha kinywa chenye afya kila asubuhi, hata ikiwa ni kipande cha matunda au mtindi. Na unajua nini? Ilifanya tofauti kubwa. Nilihisi nguvu zaidi na kuzingatia kazi zangu kila siku. Zaidi ya hayo, kuchukua muda wa kufurahia breakfast yangu kuliunda mwanzo wa siku tulivu na ya amani pia, na kuweka sauti chanya kwa kila kitu. Trust me on this one. Niamini kwa hili, yani breakfast ya afya ina nguvu zaidi kuliko unavyoweza kufikiria. Ijaribu na uone jinsi unavyobadilisha siku yako. Number 4, limit screen time, yani punguza muda wa kutumia kifaa chako kama simu au TV. Katika msimu huu wa kidijitali ni rahisi kuanza siku kwa kufikia simu zetu kabla ya yote na kuanza mwendo wa kupitia barua pepe, sijui emails, ujumbe kutoka kwa marafiki au kuscroll tu kwenye mitandao ya kijamii tukiangalia picha na mambo mengine. Lakini je, ulijua kwamba mazoea haya yanaweza kudhuru hisia zako na sometime inaweza kuwa ni ugonjwa wa kisaikolojia kama umekuwa addicted? Kulingana na wataalam, kutumia simu ya rununu kwa madhumuni ya kazi wakati wa familia kunaweza kuathiri vibaya furaha yetu.
Sio tu kuhusu kazi, ingawa kutumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii kama jambo la kwanza asubuhi pia kunaweza kusababisha hisia za mfadhaiko, yani msongo wa mawazo au wasiwasi. Kwa mfano kama vile umepokea message ambayo inakuhuzunisha. Kwa hivyo jaribu kupunguza muda wa kutumia kifaa chako asubuhi. Badala ya kutazama simu yako mara tu unapoamka, jipe muda wa kuamka kawaida na kuzingatia utaratibu wako wa asubuhi. Focus na utaratibu wako wa asubuhi. Number 5, practice mindfulness. Katika kukimbilia pirikapirika za asubuhi ni rahisi kupotelea katika kimbunga cha mawazo kuhusu mambo yote tunayohitaji kufanya, lakini hebu wazia ukianza siku yako kwa njia ya amani zaidi, ukiwepo kikamilifu na kulowekwa katika dakika tulivu za asubuhi. Kufanya mazoezi ya mindfulness kama jambo la kwanza asubuhi kunaweza kuunda hali ya utulivu na umakini ambayo hudumu siku nzima. Just ni kuhusu kujipumzisha tu, hata ikiwa ni kwa dakika chache, ili kuwepo kwa sasa na kuendelea majukumu kama kawaida. Unaweza kuchagua kutafakari, yaani kufanya meditation, au kukaa tu kwa kutulia na kikombe chako cha chai au kahawa, ukizingatia joto la kikombe mikononi mwako, harufu ya chai au kahawa, jua likichomoza nje ya dirisha lako. Kufanya mindfulness kuwa sehemu ya utaratibu wako wa asubuhi kunaweza kukusaidia kuabiri siku yako kuwa ya neema na furaha zaidi. Ni mazoezi tu madogo yenye athari kubwa. Kwa hivyo, why not give it a try? Kwa nini usijaribu? Siku yenye amani na furaha zaidi inaweza kuwa dakika chache tu za kukumbuka. Number 6, set clear goals for the day, yani weka malengo wazi kwa ajili yako. Asubuhi yangu iliwahi kuwa kimbunga cha stress. Hakuna mpango, nilikuwa nikifanya chochote kilichokuwa kikitua kwenye meza yangu. Yaani jaribu kuongea juu ya mafadhaiko. Kufikia mwisho wa siku ningehisi kama singejichomoa kabisa. Lakini basi niligeuza maandishi, nilianza kuweka malengo wazi kila asubuhi. Ilichukua dakika chache kuandika kile nilichohitaji kukifanya siku hiyo kabla ya kuanza kudili na kazi zangu za kila siku. And you know what? Unajua nini? Mchezo ulibadilika ghafla. Nilianza kuzingatia nikiweka kipaumbele utaratibu wa kazi zangu kama mtaalamu. No more reacting to the madness, yani nilikuwa nadhibiti kila jambo, nikifanya kazi kama boss, lengo moja kwa wakati wake. Number 7, embrace the mess. Maisha yana fujo na mihangaiko mingi, mara msongo wa mawazo, yani hayatabiriki, na wakati mwingine mambo hayaendi kama yalivyopangwa, na hiyo ni sawa. Kwa kweli it's perfectly normal, ni kawaida tu. Wakati mwingine utaamka ukiwa umechelewa, au unaweza kulala kupindukia, unashtuka muda umeenda sana. Wakati mwingine utasahau kubeba hela ya chakula chako cha mchana au kupoteza funguo zako, na hayo yote ni sehemu ya fujo katika maisha. Badala ya kufikia juu ya kufanya kila kitu kuwa sawa, kumbatia fujo na kukabiliana nalo. Kubali kwamba mambo hayawezi kwenda kama ilivyopangwa kila siku. You know, that's right. Haijalishi, yani haifanyi siku yako kushindwa. Hapo unatakiwa kuwa confident na kukabiliana na hayo yote. Kuanza siku yako kwa mtazamo huu mzuri kunaweza kukusaidia kukabiliana na changamoto kwa mtazamo chanya zaidi na kuchukua hizo hiccups zisizotarajiwa kwa hatua. Kwa hiyo kumbuka, it's okay kukumbatia fujo. Maisha sio kamili. Life is not perfect, na sisi pia sio kamili, na hiyo ni sawa tu. Number 8, hydrate. Hapa cha kwanza ni wakumbushe kuwa maji ni uhai. Je, unajua kuwa asilimia kubwa ya watu huanza siku zao wakiwa wamepungukiwa na maji mwilini? Kulingana na tafiti, zaidi ya nusu ya watoto na vijana wote nchini Afrika hawapati na wala hawatumii maji ya kutosha. Lakini hii sio tu kuhusu watoto, watu wazima wengi pia wamepungukiwa na maji, haswa asubuhi baada ya masaa 7 au 8 ya kulala bila unywaji wowote wa maji. Kuanza siku yako na glasi ya maji kunaweza kusaidia kujaza viwango vya ugavi wa maji mwilini mwako, kuanzisha kimetaboliki yako na kukusaidia kujisikia mchangamfu na kuendelea kufanya kazi zako vyema zaidi. Zaidi ya hayo, kunywa maji ya kutosha kunaweza kuongeza hali yako, yani mood, na kuboost utendaji wa akili yako na kuweza kusaidia kufikiria vizuri, kukusaidia tena kuwa na siku yenye tija na furaha. Kwa Kwa hivyo jaribu kuwa na tabia ya kunywa maji, yani glass moja asubuhi inaweza kusaidia sana mwili wako, yani mudi zako zitakushukuru sana. Namba 9, listen to uplifting music. Jaribu kusikiliza mziki mzuri kwa ajili yako, ule mziki ambao ukiusikiliza unakujenga kabisa na unakuinua. Siku zote nimekuwa na sehemu line ya mziki, lakini haikuwa hadi hivi majuzi nilipotumia uwezo wake kuunda siku yangu. Sasa kila asubuhi ninaanza siku yangu na orodha yangu nitakayoiplay baadaye, ikiwa miziki yenye maneno ya kunimotive na kusisimua kwa ajili ya mudi yangu, hasa ninapotaka kufanya relaxation. Na wache nikwambie, it's been a game changer, yani imekuwa mabadiliko ya mchezo. Hakuna tena kuanza siku kwa mguu mbaya, badala yake yote ni kuhusu kuanza siku kwa tabasamu, shukrani kwa magic of music. So why not give it a spin to yourself? Kwa nini ujizuie mwenyewe? Andaa orodha ya kucheza nyimbo zako zipendazo za kukufanya ujisikie vizuri na uache good vibes zitirike unapoanza siku yako. Trust me, you won't regret it. Number 10, take your time. Wacha tukubaliane na hii hapa. Wengi wetu hukimbilia asubuhi. Tumezingatia sana kutoka nje ya mlango na kuanza siku yetu hivi, eti kwamba tunachukua muda kidogo wa kuanza kujipumzisha. Lakini hapa kuna kitu kingine watu wengi huwa wanakosea sana. Tunapoamka na kuanza siku yetu kwa kumbukumbu ya mafadhaiko na yaliyotuumiza siku kabla, tambua kwamba hiyo siyo kichocheo haswa cha siku ya furaha. Sawa, amka mapema kidogo na uchukue wakati wako kujiandaa. Furahia breakfast yako badala ya kuikosa kwa sababu tu umejaa majuto ya yaliyotokea kabla. Furahia dakika za utulivu kabla ya kazi zako za siku kuanza. Number 11, get more fresh air, yani punga upepo safi. Umewahi kuona jinsi unavyojisikia vizuri baada ya kukaa nje kwa muda fulani? Kuna kitu kuhusu hewa safi na mwanga wa asili ambao hutuniwa sio tu kinatural bali na kispirit. Ushauri wangu hapa, chukua dakika chache kila asubuhi ili utoke nje, punga ka upepo kidogo, pumua hewa safi na jianike tu upate kamwanga kidogo. Usijifungie ndani masaa yote. Niamini, it's a game changer. Ni kama kubofya button ya kuweka upya hisia zako, hukusaidia kuanza siku yako ukiwa na akili safi na moyo mwenye furaha. Number 12, choose positivity. Huu ndio ukweli mbichi. Maisha sio sunshine na upinde wa mvua kila siku. Mambo mabaya hutokea, tuna siku mbaya maishani, lakini pia tuna chaguo la jinsi tunavyoitikia mambo hayo mabaya yanapotutokea katika maisha. Kuchagua maisha chanya haimaanishi kupuuza mambo mabaya, bali inamaanisha kuchagua kuzingatia mazuri hata wakati mambo ni magumu. Kila asubuhi fanya maamuzi chanya na kuzingatia. Chagua kuona changamoto kama fursaZaUkuaji. Chagua kuona mema kwa wengine badala ya mabaya tu. Chagua kujiamini. Huenda isiwe rahisi kila wakati, bali ni chaguo ambalo linaweza kuleta dunia ya mabadiliko katika hali yako na maisha yako. Namba ya 13 ikiwa ndo ya mwisho, practice self love, yani jizoeze kujipenda. Najua hii ni ngumu kwa wengi wetu. Mara nyingi sisi ni wakosoaji wetu wakali zaidi. Tunajikosoa sana, tunajishinda kwa kila kosa dogo. Lakini tunawezaje kutazamia kuhisi shangwe ikiwa tunajishusha daima? Here is my challenge for you. Yani fanya hivi, anza kila siku na kitendo cha kujipenda. Jiangalie kwenye kioo na ujipongeze. Sherekea mafanikio yako, haijalishi ni madogo kiasi gani. Jisamehe mwenyewe kwa makosa yako na ujikumbushe kuwa wewe ni mwanadamu. Kujipenda sio ubatili au kiburi, inahusu kujitendea kwa wema na heshima sawasawa na ambavyo tungeonyesha mpendwa wetu au mtu mwingine, na hii ni hatua muhimu kwenye njia ya maisha ya furaha zaidi. Now rise and shine. Leo ninakwambia inuka na uangaze. Nina imani umeshatambua maajabu ya asubuhi kwa maisha ya furaha. My dear, katika msukosuko wa maisha kupata furaha wakati mwingine kunaweza kuhisi kama ndoto ya mbali, lakini usiogope. Ukiwa na mazoea haya 13 ya asubuhi juu ya mkono wako, utakuwa kwenye njia nzuri ya kuwa kinara kwa malengo chanya.
Kuanzia kuanza siku yako kwa shukrani na kuweka nia hadi kujiingiza katika kifungua kinywa chenye afya na kujibana katika baadhi ya mazoezi, mila hizi ni kama mwanga wa jua kwa roho. Kwa hivyo acha kuwa na unyonge, bali anza kukumbatia nguvu za asubuhi yako. Jitayarishe kusalimia kila siku kwa tabasamu na kuangaza furaha katika kila hatua ya safari yako. Naitwa Humbleemmanuel, nashukuru wote kwa kuendelea kufuatia kazi zangu kila siku, na washukuru sana wale wanaochukua muda kuwashirikisha wale ambao hawakuweza kupata vipindi kama hivi. Mungu awabariki sana na aendelee kuwaunga mkono. Tafadhali endelea kutusupport kwa kubofya subscribe ili kupata mazungumzo mapya ya kufurahisha kutoka chaneli yetu ya Fungua Ubongo Wako Badilisha Maisha. Vipindi hivi vitaweza kubadilisha maisha yako kila siku. Asanteni sana.